Kwenye nyakati hizi tulizoko, kuna mambo manne ambayo Mungu aliyaweka kwenye moyo wangu kwa ajili ya kusema na wewe. Na jambo la kwanza, Mungu aliniambia waambie kwamba zitakuwepo siku ngumu, kutakuwepo na vipindi vigumu kwenye maisha, lakini havitadumu. Tutapita kwenye vipindi vigumu kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kama kampuni, lakini hizo nyakati ngumu na hivyo vipindi vigumu havitadumu. Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa hiyo hata hilo unalolipitia na lenyewe litapita kama yale yalivyopita. Jambo la pili, Mungu akaniambia waambie wanapopita kwenye nyakati ngumu, waambie waombe. Maombi ndiyo kila kitu. Kulalamika hakutakusaidia, ila omba. Kazi yetu ni kuomba. Anayejibu ni Mungu, anajibu kama anavyotaka na anajibu kwa majira yake. Kwa hiyo omba. Na cha tatu, ukishaomba amini. Amini juu ya kile ulichoomba. Watu wengi tunaomba lakini hatuna imani. Na kuamini ni kuwa na uhakika wa kile unachokitarajia kwamba Mungu atafanya. Haijalishi mahali inakopita, Mungu atafanya. Haijalishi moto ni mkali, Mungu atafanya. Atafanya lini sio kazi yetu, atafanyaje sio kazi yetu, ila kazi yetu tumeomba na tumeamini. Na cha nne, Mungu aliniambia waambie wasubiri. Kwa hiyo unaomba, unaamini, alafu unasubiri. Mungu sio muongo na wala hajawahi kusema uongo. Anajibu zaidi ya tuwazavyo na zaidi ya tuombavyo. Lakini watu wengi hatuna uvumilivu wa kumsubiri Mungu. Omba, amini, alafu subiri. Na Mungu ni mwaminifu. Maombi yako hayataenda bure. Kila chozi lililodondoka kwenye maombi halitaenda bure. Jifunze kusubiri na Mungu atafanya.